Natoa shukrani kwa tendo hili ambalo linafanyika leo. Hatukutarajia watu wananchi wa Makata, tukutarajia kabisa, lakini kutokana na mwanga huu jinsi ulivyo sasa hivi, chochote mkuu wa mradi utakachotuambia watu wa Makata, tuko mchana na usiku, tuko tayari. Hili eneo tumetoa wenyewe kwa radhi yetu na hakuna kipingamizi chochote kile. Maana kipingamizi kikubwa inaonekana kwamba ni ardhi inatolewaje, lakini tunasema kwamba haina tatizo hata kidogo. Na vile vile nikiomba kama kulikuwa na uwezekano basi siku ya hata waziri mkuu aje, kwa sababu ndugu yetu anatutenga na yeye kidogo. Watu wa Liwale sisi hatumuonioni, tunataka tumuone siku hiyo, siku ya makabidhiano ya hati kama ingewezekana afike na yeye, ili na yeye tuombe chochote kwenye nani yetu hii.
Awali mlikuwa mmepitia changamoto gani? Watoto wenu walikuwa wanasoma mbali au mambo yalikuwa vipi?
Yalikuwa mambo magumu na watoto wetu walikuwa hawajasoma tu kwa hali hii, sababu shule nayo kwanza kusomesha mbali huko tulikuwa hatuna uwezo. Kwa hali hii iliyotokea hivi na watoto watasoma, tutafaidika nao na tutasomesha, tutajitahidi kusomesha. Kwa mazingira kama haya itakuwa mazuri.
Shida ni nyingi kwa sababu sasa hivi kuna vijana wengi ambao wamemaliza shule ya msingi, shule ya sekondari, lakini bado wanazubaazubaa tu mitaani. Kwa hiyo vijana hao tayari watakuwa wameshapata nafasi ya kuja kufanya shughuli zao hapa na kupata ujuzi zaidi ambao utawapa mwongozo wa kuelekea katika kujiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo hii ni moja ya faida ambayo itapatikana pale, na hii ni kwa jinsia mbalimbali, kwa rika mbalimbali. Naona hicho kitakuwa.